Huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Kubwa zaidi tunaendelea kuangazia mchezo wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya CR Belouizdad, mchezo uliopigwa jana katika dimba la Benjamin Mkapa na Yanga akibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0, mabao ambayo yalifungwa na Mudathir Yahya Abasi, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, lakini na goli la nne likifungwa na Joseph Guede. Ni ushindi ambao umeipeleka Yanga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ushindi mnono wa bao hizo 4-0. EDO Kumwembe anakuambia mpira ni pesa. Ndiyo hiyo picha unayoiona, kuna Mtanzania, Mzambia, Mkongo, Mganda na Mbukinabe. Lile shimo waliloingia Gongowazi la kuchangishana michango chini ya kocha Mwinyi Zahera na nahodha Ibrahimu Ajibu lisingewapeleka kokote. Ashukuriwe Garibu Said Mohamed GSM. Robo fainali ndiyo, lakini Gongowazi wanaweza kwenda mbali zaidi kama wakiendelea kutengeneza vibe ndani na nje ya uwanja wana timu. Hayo ni maneno ya EDO Kumwembe mara baada ya kile ambacho kilionekana katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga akicheza mpira mzuri na kuibuka na ushindi wa magoli mengi, kwa maana magoli 4-0 kumfunga Mwarabu na kumtoa katika robo fainali na kumtoa katika ile hekaheka ya kwenda robo fainali. Hivyo Yanga akajikita zaidi robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na sasa anasubiri nani ataenda kupangiwa naye katika robo fainali ili aweze kuona namna gani anaweza kwenda mpaka nusu fainali, na uwezekano pia wa kucheza fainali ya ligi ya mabingwa upo kwa kikosi ambacho anacho. Nini maoni yako juu ya mtazamo wa mechi ya jana kati ya CR Belouizdad dhidi ya Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa? Nini hasa Yanga wamefanikiwa na hatimaye kutoka na ushindi mnono wa mabao mengi dhidi ya Mwarabu, mechi ambayo ilitazamiwa kuwa ngumu, lakini mechi imeamuliwa kibabe na mechi imeonekana kuwa nyepesi kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa namna na jinsi ambavyo walikuwa wanacheza uwanjani.